Leo ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2020. Huu ni muhtasari wa habari. Mimi ni Najet Omar. Vijana 90 wenye umri wa miaka 10 hadi 14 katika halmashauri ya manispaa Tabora wamejiunga na huduma ya uzazi wa mpango kwa mwaka jana. Mratibu wa afya ya uzazi na mtoto katika manispaa Tabora, Bernedita Wande, amesema vijana hao wameweza kupata huduma ya uzazi wa mpango baada ya kupewa elimu.
Kuna ambao wako miaka 10 mpaka 14, kwa mwaka jana walikuwa 90. Vijana wa miaka 15 mpaka 19 walikuwa 3782 na wa miaka 20 hadi 24 walikuwa 8881, ambao walileta jumla ya 12,256 kati ya watu wote waliotumia uzazi wa mpango. Kati ya wote kabisa waliotumia njia za uzazi wa mpango wapya, yani tulioanza nao wapya, ni 18,844.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Philip Mangula ameagiza jumuiya zote za chama hicho hasa umoja wa vijana kutambua kwamba ufugaji nyuki ndiyo fursa ya ajira kwao ambayo wanaweza kujiajiri wenyewe badala ya kutegemea kuajiriwa na serikali. Mangula ametoa agizo hilo baada ya kutembelea na kukagua chuo cha kimataifa cha ufugaji wa nyuki kilichopo katika kata ya Kisangi, manispaa Singida, kushuhudia mizinga ya nyuki iliyotengenezwa na chuo hicho. Na katika habari za kimataifa, watu 13 wamefariki dunia na wengine 150 kujeruhiwa katika ghasia zilizoibuka nchini India kati ya wapingaji na waungaji mkono wa sheria tata ya kuwapa uraia wa nchi hiyo watu wasio Waislamu. Ghasia hizo zimeibuka baada ya maelfu ya wapiganaji kuandamana na kuvamiwa na waungaji mkono wa sheria hiyo yenye utata, ambapo licha ya polisi kutumia mabomu ya kutoa machozi hawakuweza kuzima vurugu hizo. Kupata habari hizi kwa undani zaidi, ungana nasi itakapotimia saa 10 kamili jioni kupitia 88.5 CGFM Radio. Ni ukumbushe tu wewe ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya mwanamke duniani. CGFM Radio inakuletea CG Women Gala Dinner Night. Zamaradi Mketema pamoja na Mama Margaret Sita watakuwa nasi pale Uhaziri. Tiketi ni shilingi 30,000. Asante, mimi ni Najet Omar.